Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Swala la kupenda ni maamuzi ya mtu. Wanawake wangapi wanataka kuolewa na hawajaolewa wapo. Badala mtu aliolewa ukimfuata kuombea dua mwanamke na wewe uolewe, unaolewa. Sasa shida nini? Kinachowauma wao ni nini? Lakini maneno ni mengi anaweza kuongea kuhusu watu wa watu. Hapana, alichokiona ndio kapenda. Kila mtu apende yule ambaye kwake anayemuona. Macho yetu haya Mungu ametupa, mboni zetu, unaweza kuona rangi ni sawa, lakini zina muono tofauti. Yeye ndio huyo mbaya mnamuona nyinyi, yeye kamuona mzuri.
Eh?
Wewe unamuona wao mbaya, yeye mwenzako kamuona mzuri. Na wewe mzuri wako kwako, kuna watu wanamuona ni mbaya.
We mzuri wa kwako?
Watu wanamuona ni mbaya.
Jamaa kapendea nini huyu?
Sasa alichokipenda nakijua mwenyewe. Kama kuna pointi kaigusa, je, wengine wameshindwa afanyeje? Haya, kama kapenda lips na bwanako wewe hana, unafanyaje? Kama kapenda rangi, bwanako mweupe, yeye kapenda mweusi, shida nini? Kupenda, mtu anapenda chochote tu kile ambacho kipo katika macho yake kuona kinamfurahisha. Watu wanapenda sauti tu ya mtu. Watu wanapenda nyusi za mtu. Sasa utajiuliza mtu kampenda mtu nyusi, tutamsema mgonjwa, lakini ndo kapenda. Hiyo ndiyo maana ya kupenda. Kupenda, mtu anaweza akapenda kwa jambo dogo sana.
Dogo tu mtu ana fall in love.
Jambo dogo tu linamfanya mtu ampende. Natoa tu mfano. Mimi hapa simona ni mwembamba. Si umeelewa? Sina nyama, memfupa mtupu. Lakini napendwa mpaka mwenyewe yani mpaka mwenyewe nachanganyikiwa.
AT. Watoto wakali wanakuja.
So watoto wakali, mke wangu ananipenda mpaka nasikia kuchanganyikiwa. Watoto wakali wa kazi gani mimi?
Umeelewa? Lakini mimi kama kaka niwatakie kila la heri, na nilimwambia ukihitaji jambo lolote la kimahusiano la kimapenzi, msaada wa kupewa njia, tutafute tukusaidie, tukupe njia. Lakini kama ataweza kuendelea naye tu vizuri, watakuwa wenyewe wameweka tofauti zao, basi acha waende, kwa sababu sio swala la ajabu kuwa mwanaume mdogo mwanamke mkubwa, ni swala tu la kawaida, ni mapenzi. Umeelewa? Inategemea kilichokupeleka. Kama kimekupeleka show off, basi utakutana nayo faida yake, lakini kama mpeleka serious, basi utakutana nayo, kwa sababu mapenzi ni future, sio luxury. Kama unakwenda kwa luxury, na utakutana na luxury, kwa sababu luxury ina hasara, ila future inaleta faida. Kwa hiyo hapo tumwachie Mwenyezi Mungu, Allahu yaalam, yeye ndio mwenye kujua nafsi ya kila mja, Mwenyezi Mungu hujua. Huenda safari hii likawa la kweli likawa zuri, au nalo Mwenyezi Mungu anajua kwamba lina muda gani linaisha, hatuwezi kujua, ama wameamua tu kutengeneza tu urafiki wa kawaida, lakini kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo hayo ni ya kwao wao wenyewe kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi niwatakie tu kila la heri, umenelewa? Na mimi nashukuru Mungu kwamba kila ninachoongea huwaga kinatimia, huwa hamna jambo ambalo linaharibika. Kila mahali nashukuru Mwenyezi Mungu huwa jambo linatokea.
Sawa.
Kwa hiyo haya yote tunazungumza huwaga ni vitu ambavyo vinakuja baadaye vinatokea. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kalma ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo makofi.
Lakini sawa. Lakini ulishawahi kujiuliza kwa nini Harmonize kila anaporudi kwa Kajala lazima atumie vishawishi kama gari na vitu vingine? Mara ya pili alitumia bango pale Kinondoni Manyanya, aliweka bango kubwa kama sio la Kajala la kurudiana kwa mara ya pili. Safari hii Harmonize amekuja na ndinga kifahari yenye thamani kama milioni 300 hivi. Sasa kwa nini Harmonize muda mwingi anatumia vitu kumrudisha Kajala?
Unajua ndo haya ninayozungumza, kuna namna ya kijana anahitaji apate kaka zake waliomzidi wamfahamishe kwenye masuala ya mapenzi. Bado ni mdogo sana kwenye masuala ya mapenzi. Ukimtreat mwanamke kitajiri, inabidi uende naye kitajiri mpaka mwisho wako, na hiyo itakugharimu sana. Lakini ukimtreat mwanamke kawaida, atakwenda kawaida.
Kwa hiyo aendelee kutafuta na gari ya milioni 600 ampe, umenielewa? Aendelee kutafuta na ndege ampe, ili familia yake ione kwamba mtoto wao pia naye anajua kupenda kuliko watu wote. Ni jambo zuri la kifahari, lakini kwenye faida atakuja kuona faida yake baadaye,
Mm.
sababu milioni 300, kama gari ya milioni 300 kwa mfano, kama kweli kampa, ni pesa ambayo ya uwekezaji wake katika mziki ambao ungeweza kumzalia karibia bilioni 1, kwa sababu milioni 300 ni pesa nyingi. Kwa hiyo angeamua kufanya promotion vizuri ya global, ingemsaidia kumpa matunda mengine makubwa zaidi. Lakini kwa sababu kaamua kufanya kwa jambo tu la kimapenzi la ushawishi wa moyo na nafsi, kujifahiri, basi sio mbaya. Lakini neno langu la mwisho kusema kwamba fahari ni mama wa ujinga, ndio wazee wetu walivyosema.
Mm.
Fahari ni mama wa ujinga, wazee wetu walivyosema.
Mm.
Sisi tunaweza kumpenda mtu na kumnunulia fenesi tu la jero, na mapenzi yakapatikana ya kutosha, na mtu yeyote mwenye gari kubwa akaenda akakosa, kwa sababu tulishazoesha fenesi, hawezi kujua thamani ya gari.
Mm.
Lakini ukimpa thamani ya gari, atataka thamani ya gari zaidi ya uliyompa.
Mm.
Kwa hiyo haya ni mapenzi,
Okay.
umeelewa? Na mapenzi ni kama unabeti muda mwingine. Sasa angalia timu unayoiwekea timu gani isije mkeka ukachanika,
Mm.
unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mapenzi ni jambo kama la kujaribu, hamna mtu mwenye uhakika na mapenzi kwamba mimi hapa nitafanikiwa moja kwa moja, huyu atanipenda kufa na kupona, kwa sababu wakati mnaanzisha mapenzi mnatongozana, ni kitendo pia shetani anakuwa pembeni anawasikiliza.
Mm.
Na kama tunasema mapenzi majani, basi mjue shetani ndo mbuzi mwenyewe, atayala.
Mm.
Tunasemaga mapenzi majani, basi shetani ndo mbuzi, atayala.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo uwe makini sana na mbuzi asije akayala majani, alafu utakuja kulia.
Sawa. Wamerudiana kwa mara ya tatu sasa. Tutarajie nini sasa? Maana mapenzi ya awamu ya kwanza yalienda wakaachana, ya pili wakaenda wakaachana, sasa hivi wamerudi kwa mara ya tatu, na tuliona juzi pale kwenye birthday party ya mtoto wa Paula na Marioo, Harmonize alikuwa yuko happy na Kajala. Tuliona pale pia Kajala akicheza cheza nyimbo mbalimbali akimkumbatia, lakini pia Harmonize aliamua kumbusu Kajala na walionekana wako happy kweli kweli. Labda penzi la awamu hii unalipa asilimia ngapi?
Mimi nisiwe tu mnafiki, niseme kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Mm.
Hakuna penzi linaloanza kwa chuki, mapenzi huanza na furaha.
Mm.
Mnaweza mkasati mpaka saa 8 za usiku. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo anavyopungua, kwa sababu aliowagombanisha ni shetani yule ambaye bado mpaka leo yu hai.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tusubiri, hata kama tui jeupe na maziwa ni meupe, lakini tui haliwezi kuwa maziwa na maziwa hayawezi kuwa tui.
Mm.
Badala yake ukiona kwa macho atakuwa yanafanana tu, na kuyajua yake tofauti wake mpaka uyaonje.
Mm.
Kwa hiyo sisi tubaki kuwa wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji.
Mm. Mm.
Umeelewa? Haya ni mapenzi, na mapenzi yana kitu kinaitwa muamana.
Mm.
Kuna time muamana ukipotea, ndio watu wanatafutana.
Mm.
Lakini kwa watu wote ambao wanapendana Tanzania hii, semo wao wasiuache, wautumie. Mapenzi ni majani, huota popote, na shetani ni mbuzi, kula yote.
Wewe shetani ni mbuzi.
Shetani ni mbuzi, shetani ni mbuzi toka dunia inaanza. Kwa hiyo mapenzi ni majani na shetani ni mbuzi.
Mm.
Kwa hiyo ukiweka, kuna mahali akiona na yala anaondoka, mtajuana wenyewe.
Okay.
Shetani hajai kuwa wa maana, shetani ni mbuzi tu. Kwa hiyo mapenzi majani na shetani ni mbuzi. Acha shetani siku kila, hata wewe mimi na wewe, siku shetani majani yetu akishayala ndio tutatafutana.
Mm.
Tumuombe sana tu Mwenyezi Mungu atuepushe na huyu mbuzi.
Mm.
Ila huyu mbuzi yupo na ataendelea kuwepo kwa sababu hafi.
Sawa sawa.
Mpaka dunia itaisha, huyu yupo tu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kupangua yale ambayo watu wanayapanga.
Sawa, labda kwa kumalizia, ukimwangalia Kajala na ukimwangalia Harmonize, yupi ambaye kwa sasa ameingia mzima mzima kwamba bwana, mimi sasa hivi nimeingia kama nilivyo?
Unajua kikawaida kwa mzima nikwambie kitu, kuna jambo moja ambalo lipo katika mahusiano.
Mm.
Huwezi ukajua moyo wa mtu umezama kiasi gani. Sura, bashasha ya mtu sio ukweli wa kwenye moyo wake. Moyo ni usiku wa giza kali, hujui kuna nini mbele, hujui kuna nini nyuma. Cha msingi kusema huyu yuko serious, hayuko serious, inakuwaga ni issue. Lakini kwa mimi huwaga namuogopa sana mtu ambaye anatukanwa hajibu. Mimi nisoma mtu ambaye anasemwa halafu hajibu, huwaga mtu namuogopa sana, kwa sababu anakuwa na plani ndefu sana, na ndiyo sera moja kati ya sera ya vita ya kupata ushindi, kusemwa kukaa kimya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo nyinyi nyote kama Watanzania mtajiongeza, nani alisemwa kakaa kimya hakujibu? Hapo ndio mtaangalia kitakachofuata. Lakini na hii siri si Sterling lazima afe kwenye majani.
Mm.
Hii siri Sterling lazima kwenye majani. Kama tuliambiwa mtu alichukua hela zote hakubakisha hela, tusubiri tuone, kwa sababu anazipeleka mwenyewe mtu, ndio kanunua gari ya milioni 300, ndio.
Mm.
Hatutaki lawama, tusubiri tuone nani Sterling nani adui.
Mm.
Lakini ogopa, wazungu wanasema silent a good answer, ukimya ni jibu zuri. Kwa hiyo kuna mmoja hapo alikaa kimya, wakaangalia tu, piga kelele, umerukaruka kama maharage, umerudi kwenye mfumo.
Sawa sawa.
Acha waende pirika, sisi tupo hapa tunasubiria kuona.
Mm.
Na safari hii akiachika, nampa Mungu ahadi, nitatoa ngoma inaitwa Hamo, yani nitatoa mduara ambao watu watatafutana, kwa sababu itabidi nimueleze kwa ngoma kabisa, kama yeye alivyomuimba huyu dada.
Mm.
Sasa mimi nitamtolea yeye, kumpa elimu sasa na kueleza yeye mapenzi.
Mm.
Ajitahidi sana asije akafeli.
Mm.
Ni track litakuja ambalo yeye mwenyewe atakamata kichwa ili kumsaidia. Tutaweka alama katika muziki na katika taifa kwamba alikoko mtu anapenda sana kuliko shetani amemtokea puani.
Mm. Okay, sasa AT bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Ndio
Tuko pamoja sana bro.
bana, tuko pamoja sana, haina shida.
Asante sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.